Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja tena mbele zako ikiwa ni usiku mkubwa wa manane. Nalitukuza jina lako kwa kuwa mwema sana. Baba, asante kwa maana umetulinda majira asubuhi, mchana, jioni na hata majira haya usiku huu mkubwa. Baba, ukuonekane juu ya familia ya wapendwa hawa usiku huu wa leo wa manane. Baba, ukuonekane juu yao kuanzia sasa. Nikienda kinyume na hila zote za Ibilisi, kila aina uchawi na ushirikina wa aina yoyote usiku wa leo, ninausambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vikao vyote vya kichawi, kila vikao vyote vya mapepo wachafu wote, washirikina na waganga usiku wa leo wanaotumia uchawi ili kuroga nyumba za watu, ninasambaratisha huo uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja kila mipango yao iliyopangwa, vikao vya aina yoyote vilivyokaa usiku huu wa leo wa manane, ninasambaratisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, ukaonekane juu ya kila mmoja, ukimlinda kupitia uweza wako, ukimlinda kupitia uwezo wako. Nazifunika nyumba zao kwa damu ya Yesu, nazifunika nyumba zao, vyumba vyote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, kona ya nne, naweka damu ya Yesu Kristo juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako naweka damu ya Yesu, familia yako nzima naweka damu ya Yesu. Kila uchawi hauna nafasi juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu mipango ya kichawi, na haribu mipango yote ya giza, ikapate kushindwa juu ya familia hiyo, ikapate kushindwa kuanzia sasa. Tunaharibu kila network zote za kichawi za giza, hazina mamlaka usiku wa leo wa manane, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana unasumbuliwa na magonjwa wakati huu wa leo. Wewe ambao unateseka na magonjwa, hebu bandika mkono wako eneo hilo ambalo kutesa. Bwana Yesu anakwenda kukuponya moja kwa moja pale ulipo. Weka mkono eneo la kutesa. Ninaamuru hayo maumivu ya aina yoyote yanayokutesa saa hii kwa jina la Yesu yaachie moja kwa moja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yaachilie, yaachilie. Haijalishi unasumbuliwa na presha ya kupanda ama ya kushuka, haijalishi unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, haijalishi unasumbuliwa na miguu inasumbua kama inawaka moto, haijalishi unasumbuliwa na mikono ama shingo ama lolote ama kiuno ama mgongo. Bwana Yesu anakuponya saa hii kwa jina la Yesu. Na haribu kila mipango yote ya giza, maumivu ya aina yoyote unayoyasikia sasa na yatoesha kupitia mamlaka jina la Yesu Kristo, yakapate kuachia kuanzia sasa, yakapate kuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila magonjwa yaachilie kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayokutesa leo ni mwisho katika damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, kaonekane saa hii usiku wa leo, ikiwa ni usiku wa manane, tunateketeza kila uchawi wa aina yoyote unaotumia magonjwa kuanzia sasa. Tunarejesha kwao waliokutumia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kubariki kupitia uwezo wa mamlaka ya ukuu wa Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Familia yako ikainuke kiuchumi kupitia uwezo wa mamlaka jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya chuma ulete iliyokamata familia hiyo ikapate kushindwa, ikaondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kuinua kiuchumi kwenye kazi yako, na kuinua kiuchumi kwenye biashara yako, ukaimarike tena ndani ya mwaka huu mpya, ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba ukaonekane sasa, Baba ukaonekane sasa, onekana juu ya wapendwa hawa, gusa mmoja mmoja, gusa mmoja baada mwingine, ukaonekana juu ya mabinti, ukaonekana juu ya vijana, ukaonekana juu ya wanendoa, kuanzia sasa ukawafanikishe katika mipango yao yote. Asante Bwana Yesu kwa maana umetenda. Mungu awabariki sana. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika. Endelea kufuatilia maombi siku hii ya leo. Shalom shalom.